Bana, msanii wa Bongo Flava Alikiba ameachia ngoma yake mpya inaitwa Mediocre. Mediocre ni ngoma ambayo watu wengi baada ya kuipokea na imepokelewa vizuri ndio, na japo ilikuwa na masaa 10 ikawa na viewers 179,000. Hii swali nzuri ya upokeaji kama mashabiki wa Alikiba, kwa sababu walikuwa wako very very slow sana, kwa sababu ngoma katika masaa 10 kwa msanii kama Alikiba kuwa na viewers 179,000 si kitu kizuri katika mtandao wake wa YouTube, katika channel yake ya YouTube Official King Kiba. Lakini kwa sababu labda niseme tu, kwa sababu katika YouTube hakutumia katika Official King Kiba, labda huenda ndio maana ametumia King Music. Hii ngoma iko katika King Music, katika channel ya King Music pale utaikutana na hii Mediocre. Na Mediocre ni neno la Kiingereza hili, neno la Kiingereza ambalo ni tafsiri yake ukitafsiri ni kama kitu ambacho hakishtui, kawaida sana, is not good, yani kiko quality lakini hakina ubora, cha kawaida mno, mediocre. Sasa katika hii Mediocre ukichunguza katika verse ya kwanza, Alikiba ni design kama ametupa jiwe katika giza, na hapo katika giza alipotupa jiwe kuna watu wawili wamesimama, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Lakini ile jiwe lilivyorushwa, ukichunguza kwa watu wengi sana wanadai kwamba ili jiwe moja kwa moja amelengwa Diamond Platnumz, kwa sababu kuna mstari katika verse ya kwanza amezungumza Alikiba kwamba sichezi na dada zangu, mimi nacheza na dada yako. Na ukiangalia nyuma kulikuwa kuna tetesi za Alikiba kwamba alikuwa anatoka mapenzi na dada wa Diamond Platnumz, Queen Darleen. Hizo ni tetesi, sina uhakika, ila ni tetesi ambazo zipo katika mitandao ya kijamii kwamba amehusishwa sana Alikiba kutoka kimapenzi na Queen Darleen. Before ya Diamond Platnumz bado hakuwa star na hitmaker wa ngoma zake ambazo zinatoka na kama Jeje na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kuna issue amezoea kwamba kuhusu Marekani, Uingereza, jamaa kashaenda sana. Sasa we Platnumz kama uko unaenda na unajisifu na nini, jamaa kashapasuanga kitambo. Enzi hizo Platnumz unauza mitumba, jamaa yeye alikuwa ndo bisho. Kwa hiyo ukichunguza katika hizi verse, yani ni moja kwa moja kwamba Kiba amemdisi Diamond Platnumz. Japo ukishuka katika comments na nini, kuna baadhi ya mashabiki wanadai kwamba jamaa amemdisi Harmonize, pia amedisiwa katika hii ngoma, na Alikiba labda ameamua kutafuta kiki. Wengine wanadai kwamba Kiba anatafuta sehemu ya kupumulia kutokana amekaa katika game, alafu ingalia hii game sasa hivi imesha take over, kwa sababu ukiangalia sasa hivi game ya Bongo Flava ushabiki mwingi na upinzani mwingi sasa hivi uko katika crew mbili ambazo zote ni lebo tuseme ambazo zinasimamia wasanii, lebo ya WCB na lebo ya Konde Gang Worldwide. Kwa hiyo ukiangalia katika upinzani wa Alikiba na Mondi kidogo kama unatupa mkono hivi, labda watu wengine ndio wakadai kwamba jamaa ametafuta sehemu ya kutokea, lakini kiukweli Mediocre ni bonge moja la ngoma limesimama. Tusongee kiushabiki, tuongee reality. Na Alikiba katika hii ngoma ukichunguza kwa makini amebadilika,
Mediocre, yeah.
yani amebadilika tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanamzoea. Ukiangalia kwenye So Hot jinsi alivyoimba kwenye So Hot, na ukiangalia katika hii Mediocre amebadilika, amechange. Lakini style ya Mediocre sasa unakuta kwamba Diamond Platnumz alishaimba kitambo kwenye sound, umeona kwenye sound hii style ya Mediocre ameshaimba Diamond Platnumz kwenye sound, kwamba sasa tusikilizie labda majibu ya Mondi yatakujaje, lakini Mondi hanaga kawaida ya kujibu jibu, la tuangalie itakuwa vipi, kwa sababu labda kutokana na povu la mashabiki wake, povu la mashabiki wa Kiba, labda wanaweza wakasababisha Mondi kuweza kufanya kitu naye. Lakini kiukweli ni ngoma kali, imesimama. Mediocre ipo kwenye trending na toka itoke ina siku kama ya pili hivi sikosei, na watu wanaendelea kuiview na kuitazama katika platform tofauti tofauti, na hisi itakuwa ipo na Tutegemee tu kwamba tutapata majibu mazuri kutoka kwa Konde Gang kama yeye atahisi kama ile jiwe ametupiwa yeye, na kwa sababu akawiagi yule jamaa, na tutapata majibu mazuri pia kwa Diamond Platnumz kama atakuwa amefanyaje, amezungumziwa yeye, kama limemgusa yeye. Tusikilizie tu hivyo. Yabana TATZ Creative, little poor vocalist presenter, the best best vocalist in Russian. I go by the name Joe Silver the best.